Tushikamane sote kwa pamoja ili isipate nafasi sauti nyingine yoyote ila isikike sauti ya kupinga moja kwa moja jambo hili. Na mimi huwa siachi kuonesha wasiwasi wangu kwamba jambo hili japokuwa limeanzia kwa watoto wadogo, vitoto vidogo vyetu hivi, lakini nisivyowaamini hao wanaosimamia jambo hili kutaka lienee na liwepo, siwaamini, na lilivyokuwa siwaamini, watataka kuendeleza hili. Wakisha tukiwaachia wakalieneza kwa watoto wadogo, watataka na wakubwa na vizee navyo. Lakini wasiwasi wangu watataka hata na walemavu wa miguu nao waone kwamba wanakuwaje. Hawaaminiki. Ni shari ya ulimwengu, sharrul khaliqa, sharrul khalqi wal khaliqa.
Ala alhabibi Muhammad.
Kwa hiyo kusema kweli, tusifanye mchezo. Hili ni janga. Kwa namna wanavyokuja nalo wao, halilingani hata wale wa kaumu Lut. Kaumu Lut hawakulitaka lirasmishwe, hawa wanataka liwe rasmi. Kaumu Lut walimeasi tu, wamefanya waasi wao tu, lakini wale wafanya waasi wao vipi? Ndio yale wameyaona. Ja'alna 'aliyaha safilaha. Sasa hawa wanaotaka kurasmisha iwe rasmi na ni haki, sasa hatujui Mungu atatufanyaje. Tunaweza tukapondwa pondwa hapa, usijue kwamba hii Tanzania au Mkenda au wapi au wapi. Manake wale ja'alna 'aliyaha safilaha, lakini ukipindua tena utajua hapa Mkuranga, hapa Mbezi, kwa Tabani, hapa ndani, kama itapindua tena. Lakini kama tutapondwa pondwa, haitojulikana kwamba hapa ndo Kilima Miraji wala wapi wala wapi. Kwa hiyo lazima tushikamane sote na serikali yetu na wadau wote ambao wanajali utu na ubinadamu, kwa sababu wanataka kutuondolea utu.
La ilaha illa Allah. Sallu ala alhabibi Muhammad.
Tuwe si watu, tuwe ovyo ovyo. Maanake hata wanyama hawana mchezo huu. Nyinyi mshaona wanyama wanafanya mchezo huu?
La ilaha illa Allah.
Kinyama gani mshakiona nyinyi kinafanya hivi? Japokuwa na uovyo ovyo wao wote ule, lakini mshaona wako kama hivyo wanyama nani? Haka. Sasa tukifanya hivyo tena sisi tunavuka mbele ya ule unyama, tunakwenda wapi sijui huko. Kwa hiyo Sheikh Taha, Mwenyezi Mungu akuzidishie fahamu na hamasa ya kupiga vita jambo hili. Alhamdulillah, sisi serikali yetu ndo haitaki, lakini kuna baadhi ya serikali nyingine huko zinatia mguu, zinatoa. Kwa sababu ya nini? Wanaogopa kunyimwa misaada. Sisi mapema tunasema kwamba tutalala na njaa, tutauchuna, hatutaki msaada wowote.
Takbir! Takbir! Aswaliwe Mtume Muhammad. Msimamo wetu
Ndio msimamo wetu. Kama msaada wenyewe mpaka tufanye machoko, hatukubali uchoko hapa.
Takbir!
Hamna. Maana Tanzania iwe nchi ya machoko kweli? Haiwezekani. Tunasema hivyo. Kwa hiyo tuko pamoja na serikali yetu na kila kitu chetu kuupiga vita uchoko, hamna hapa. Huko huko kwao. Na pia zile nchi kinara za jambo hili siku hizi hata wakitutetea chanjo, kusema kweli tuanze kuikataa hata. Mimi nimechanja chanja ya nani ile Nini corona, bila wasiwasi wote, wala sikufikiria chochote. Lakini kwa jambo hili hata wakiniletea chanjo ambayo itanifanya mimi waseme utakuwa kijana sana, sitaki.
Takbir.
Sitaki. Bora kufa. Tunasema hivyo Mheshimiwa Waziri, hatutaki chanjo zao wale. Maana unaweza kutuzungukia hii chanjo ya malaria, mtakuwa tena hamumwi malaria. Ikitokea kule tu hapa naitizamwe uzuri, pita hapo kwa wataalamu Muhimbili waitichunguze mpaka waone, kwa sababu inawezekana ile chanjo ukaipata alafu ukajisikia ndio unataka. Sasa hey.
Sallu ala al-habibi sayyidina Muhammad.
Hatutaki kabisa, nasema hivyo. Maana nasikia wametuzungushia, kuna vichupa vya futa futa watoto wadogo wanalambisha wapi sijui huko. Vifuta. Sasa kwa si watu wazima na akili zetu wanaweza katuzunguka wale. Mbu mponde msipate UTI. Unaona sisi tunaumwa UTI. Wanaweza kusema kwa chanjo hii hampati UTI. Hapana, hatutaki, bora UTI. Tunasema hivyo. Kwa hiyo huo ndio msimamo wetu. Sisi wananchi hatutaki. Sikusudia wananchi hao wengine, nakusudia wananchi wa Tanzania yani. Hatutaki. Kwa hiyo Sheikh Taha, sema hapa na pahala pengine na pahala pengine, na ikiwezekana ili busati mpe tena Sheikh Taha aje kupiga kile tena hapa kama muda ungalipo. Busati apewe. Ili aje kuunguruma namna hii maneno ya jahazi hayo. Wengine wanataka kutoboa, wengine nani. Tume kasema. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kusema kweli kiamu cha usiku wa leo na dua tulizosoma leo na dua zitakazosomwa mpaka mwisho wa Ramadhani na muda dua tutakazosoma muda wote ambao tuko hai na mama yuko hai, zote zimwendee mama. Mungu amkinge, ampe hisnil hasin. Mungu amkinge akingike, aendelee kuwa mama mwenye huruma na uono kama huu ambao leo alhamdulillah tulidhania tutapata dhiki katika futari haka, tunajimwaga tu katika futari shekhe. Ukenda katika futari wallahi ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, unatembeza mkono tu pale popote pale. Tulikuwa tuna wasiwasi sisi hapa, labda futari itakuwa hivi kwa sababu mwaka huu miogo hakuna kumkenda na nini, lakini mambo yote mazuri tu alhamdulillah. Ni baraka. Kwa sababu ni baraka ya umama. Yaani zote hizi ni baraka zake.
Sallu ala nabi.
Ni baraka zake. Basi sijui mama, sijui mtoto wa kisharifu ya Rabbil Alamin, inawezekana wallahi ana damu pengine ya kiusharifu, haiwezekani baraka kama hizi. Inawezekana au masharifu mmemuia radhi sana, nani mmemwombea dua. Wallahi nakwambia. Tulikuwa tuna wasiwasi hapa, labda itakuwa hivi, labda itakuwa hivi. Hapana. Mambo mazuri na Ramadhani inakwenda uzuri, na kila mmoja mtoto wake apata nguo za sikukuu. Unaona bwana, mambo yanakwenda na tutacheza sikukuu kama kawaida hapa, lakini Allah tunasema kwamba uchoko hapa hamna. Wassalamu alaikum.